Ukraine imesema kwamba imeyatungua makombora 13 yaliyovurumushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo yakilenga uwanja wa ndege magharibi ya nchi. Ukraine pia imefanikiwa kuzuia uvamizi wa Urusi kuelekea miji ya Kupiansk na Liman. Josephat Charo anaelezea zaidi kuhusu yanayoendelea Ukraine.
Jeshi la anga la Ukraine limethibitisha kuyatungua makombora 13 ya Urusi yaliyokuwa yameelekezwa kupiga uwanja wa ndege katika eneo la Khmelnytskyi. Urusi ilianzisha wimbi la mashambulizi ya mfululizo kutumia makombora na droni za kufanyia mashambulizi wakati wa msimu wa baridi, hatua iliyoilazimu serikali ya mjini Kiev kuomba msaada kwa washirika wake nchi za magharibi ziimarishe mfumo wake wa ulinzi wa anga dhidi ya makombora. Mashambulizi ya Urusi yamefanywa mida ya saa 6 usiku kutokea bahari ya Caspian. Meya wa eneo la Khmelnytskyi, Oleksandr Symchyshyn, ameripoti milipuko katika mji huo uliokuwa na idadi ya wakazi kiasi 275,000 kabla vita kuzuka na kupongeza uimara wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Ukraine pia imesema imetungua droni moja ya Urusi usiku wa kuamkia leo iliyokuwa ikikusanya taarifa. Watu wawili wameuliwa katika shambulizi la Urusi katika mji wa Kherson kusini mwa Ukraine. Gavana wa eneo hilo Oleksandr Prokudin amesema katika taarifa ya awali aliyoituma kwenye mtandao wa Telegram kwamba kampuni ya usafiri imelengwa katika shambulizi hilo ambapo mwanamume mwenye umri wa miaka 55 ameuawa papo hapo na watu wengine watano wamepelekwa hospitali baada ya kujeruhiwa. Baadaye gavana huyo ameripoti mwanamume mwingine wa umri wa miaka 43 amekufa hospitalini kutokana na majeraha. Wakati haya yakiarifiwa, vikosi vya Ukraine vimefanikiwa kuzuia uvamizi wa Urusi katika miji miwili ya Kupiansk na Liman mashariki mwa nchi na sasa wanasonga mbele upande wa kusini. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar ameiambia televisheni ya Ukraine kwamba wamekuwa na mapambano makali upande wa miji ya Kupiansk na Liman. Waziri Maliar aidha amesema Urusi inapania kuyadhibiti maeneo yote ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine. Ameongeza kuwa operesheni ya kijeshi ya Ukraine kusini mwa nchi inaendelea vizuri kama ilivyopangwa na vikosi vyake vinasonga mbele, ingawa maeneo kulikotegwa mabomu ya ardhini yanakwamisha kasi yao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameituhumu tena Urusi kwa kupanga shambulizi la kigaidi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kusini mwa nchi.